Nakujia na title hii inayosema utajiri ambao sasa mnaanza kutajwa nao na kukadiriwa kuwa miongoni mwa matajiri zaidi katika nchi ya Tanzania na mahali pengine popote mlipo. Mmeutoa kwa hawa mnaosema wakomboe udongo, watoe hela ya shukurani kwa ajili ya kukomboa udongo au sadaka ya kubarikiwa au watoe ili wabarikiwe. Mmeutoa kwa hawa au kuna njia nyingine ambayo mmetoa utajiri huo? Mmetoa kwa hawa, nia yenu ilikuwa watoe ili nyie mubarikiwe wenyewe wafilisika, au kweli ilikuwa watoe ili wabarikiwe? Hapa nasema kazi ya mbwa mwenye mafunzo, kazi ya mbwa mwenye mafunzo ni kuwakera wahalifu. Najua kabisa kwa sasa, kama si sasa, hapa mbele kidogo, najua mtatengeneza genge la vijana wahuni wasiofaa kama waliomkokota Yasoni wa kulinda uhuni wenu, ambao kazi yao ni kutukana tu. Waache, waache wahubiri wetu, waache, una wivu tu, waache, waache vijana wahuni wasiofaa. Kuna klipu moja nimeitoa hapa juzi. Unajua huku mbele nako kwenda, najua sasa wengi mmeshaelewa, kwa sababu na adabu wale waliokuwa wanakanyaga mafuta, wanafanya fanya uni wa hapa na pale, wanakanyaga. Tulipiga kelele kusema mafuta haya kukanyagwa yenyewe yanakanyagwa kwa upako gani nakanyagwa, yanakanyagwa. Wakasoma soma vimaandiko, baadaye wakaanza sijui wanafanyaje, si wanapaka, si wanafanyaje, wale watoa ubarikiwe, wamguse Bwana na nini. Sasa adabu imeongezeka, adabu ya kukamua watu, kuwaibia watu kidogo imeongezeka. Lakini nafikiria huku mbele kwamba sitakuwa mtu wa kukemea sana, nitafafanua sana na kuonyesha mfano, kuonyesha waumini na washirika niliowahubiri mimi wanavyoendelea bila kuwaibia, bila kuambia toa wabarikiwe, bila kuambia wakomboe udongo. Nitawaonyesha, nitatoa mfano, nitatoa fafanuzi kwa kuonyesha mfano wa watakavyostawi na kuishi vizuri kuliko wanaoshinda kukomboa udongo, wanaoshinda kuwekewa mikono ya baraka, kuombewa ili wabarikiwe, kutoa ili wabarikiwe. Hii ndio njia bora ambayo najua nitaitumia, kwa sababu tayari huku kwingine tumeshatia mchanga vitumbua, tumeshatia mchanga wenye kuelewa mera. Najua bado wanadamu wenye kupenda uganga wa kienyeji watazidi kuwa wengi, lakini kwa kadri siku zinavyokwenda watakuwa wakibadilishwa na mifano ya wazi ya watu watakaostawi katikati yao. Sasa nimesema kazi ya mbwa mwenye mafunzo ni kuwakera wahalifu. Ndio, mbwa mwenye mafunzo anaweza kupigwa risasi na wahalifu, kwa sababu mbwa mwenye mafunzo hawezi kurushiwa chakula chenye sumu akala. Anapajua mahali anapolia, anajua saa anayokula, anajua nani anayempa na anajua anampaje. Kwa hiyo mbwa, mimi ni mbwa mwenye mafunzo, mimi siwezi kudhuriwa kirahisi. Kazi yangu ni kuwakera wahalifu. Inawezekana wahalifu nisiwadhibiti, lakini kuwakera ili wachukue hatua, au mwenye nyumba aweze kujua huku nje hakuko salama na apate kushughulika na wahalifu wao. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwakera wahalifu, kuwavurugia wahalifu. Kwa nyie mnaotaka kutukana Mbarikiwa, wache wahubiri wetu, wache na nyie wawaache kuwaibia, wawaache. Mimi ni damu moja na wewe, tulitoka kumoja. Waache kuwaibia, waache kuwachezea, waache wahubiri wetu, waache wahubiri wetu. Una wivu tu, nina wivu na wewe.
Mimi naendesha magari, sijaombewa na hao, sijakomboa udongo na hao. Watoto wangu wanaendesha magari, wanapikia majiko ya gesi. Ndio moja ya kanisa ambalo watoto washirika wanalazimishwa wapikie majiko ya gesi, wanaambiwa usitoe sadaka, usitoe fungu la kumi, usitoe mchango kama nyumbani kuna njaa, kwa sababu ya andiko la Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 8, asiye watunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko wasiamini. Kwa hiyo kwanza watunze wa nyumbani mwako, ndipo uje na sadaka, ndipo uje na mchango, ndipo uje na chochote ambacho utataka, sijui Mungu akubariki. Mimi ni mfano, ni mfano, mimi na wivu na wewe. Hata hawa walioponywa sasa, waliosaidika sasa, walinitukana kama wewe, walinitukana kuliko hata wewe, walinitukana. Kwa hiyo siogopi wewe kunitukana kwa sababu na kukamua jipu, na kukamua jipu. Hawa ambao sasa mnaita matajiri, wameingia matajiri 10 bora, hizi hela wamezitoa wapi? Ni huko alikowaambia mkomboe udongo, mshukuru Mungu kwa 10,000 10,000, kwa 20,000 20. Ni huku. Je, nyie mliokomboa udongo mna utajiri kama wakwao? Au mna utajiri zaidi yao? Nia ilikuwa nini? Watoe wakomboe udongo, wafilisike, maduka yafilisike, watoto walale njaa, muwe madeni matupu, wenyewe waingie kwenye top 10, waingie kwenye top 20 ya utajiri bora. Unayetaka kutukana hapa, tukana, kwa sababu nitakuwa nawatokea mara moja moja. Nilitoa ile clip kwa sababu ile clip nilifafanua sana, nikaongea kwa upole sana, nikakuta matusi nachua hii kuna genge fulani la vijana kwa vyote vile wahuni wameshaandaliwa kwamba Mbarikiwa sasa hivi akitoa clip ya kuweka vizuri ubinadamu ni nini, haki ni nini, mafanikio ya kweli yenye baraka za kweli yamepita wapi. Mimi nachosema amepita kwenye kufanya kazi na kuwa makini kwenye matumizi. Kila mtu afanye kazi. Ndio ilipopita, hajapita kuombewa, haijaandikwa sifanya kazi na akaombewe, akakombewe udongo. Amna, mimi ni mchungaji, mimi na washirika. Fuatilia kwenye mitandao, fuatilia moja ya kanisa wanalovaa vizuri zaidi, wanapendeza vizuri zaidi. Fuatilia kanisa lenye ushuhuda mzuri na uaminifu katika kila eneo. Fuatilia, fuatilia Tanzania hii, fuatilia dunia hii. Mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Mbarikiwa kila akitoa klipu, mtukaneni, mtukaneni avunjike moyo. Yupi wa kuvunjika moyo? Yupi wa kuvunjika moyo? Mbwa mwenye mafunzo na wezi na wahalifu wanaweza kumtukana akaacha kubweka. Sikia maandiko haya. Mimi ni mbwa mwenye mafunzo, mbwa mwenye mafunzo ya mbinguni. Humlishi, humtusi. Yeye anakukera mpaka mwenye nyumba anajua kuna tatizo. Najua kuna kipande fulani serikali huwa inajua kabisa kwamba jamaa huyu ni wa kweli, huyu kanyoka huyu. Serikali inajua zaidi, ingenishughulikia. Na haiwezi kunishughulikia, haiwezi kunishughulikia. Watanitia ndani, watanipiga, kuniua kwenyewe, kufa. Serikali haiwezi kuniua. Haiwezi kuniua. Ni watu wa Mungu. Haiwezi kuniua, lakini wanaweza kushinikizwa. Wanaweza kushinikizwa na wakuu wa dini. Huyu mtulizeni, hauwezi kumtuliza mbwa, hauwezi kumtuliza mbwa mwenye mafunzo. Huwezi kumtuliza mbwa mwenye mafunzo. Huwezi kumtuliza. Huwezi. Huwezi, unanitulizaje? Unanituliza. Kuniua serikali haiwezi kuniua, na pia kufa kwa njia yoyote. Siwezi kufa kirahisi. Siwezi kufa kirahisi. Nishapita eneo ambalo ilikuwa ni rahisi kuniua mtu yoyote. Shapita. Sikia maandiko haya kidogo. Sikia maandiko kidogo haya. Isaya 56 mstari wa 10 anasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njooni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Hao ndo wachungaji wenu, ndo wachungaji wenu. Mimi ni mbwa, mimi ni mbwa, sio bubu. Mimi ni mbwa, nalala macho, niko macho. Mimi wivu wangu nakulinda wewe, nakulinda wewe. Haya, umeshatoa, umeshakomboa udongo, umeshatabiriwa baraka. Wewe twende, lete pochi hapa, lete pochi, lete pochi tukuweka na wewe katika 10 bora ya matajiri. Lete pochi hapa. Wenyewe ona matangazo hapa nyuma haya nilio hii background hapa wameshaandikwa mahubiri matajiri bora. Sio mimi niliandika, sio mimi niliyewaandika hivyo. Kuna walioandika, fuatilia hata itu mpaka wabishi wakawabishia walioandika wahubiri matajiri. Mimi nachohoji tu Inawezekana sio hawa, inawezekana hata aliyefanya utafiti amejaribu tu kuwafananisha fananisha na kuchukua chukua baadhi ya mali na ukwasi na mijumba waliojenga kwa ajili yao wenyewe. Amejaribu kujenga. Wameitoa wapi? Mimi ninachohoji wametoa wapi? Ni humu, ni kwa hao waliowaambia watoe sadaka ya kumshukuru Mungu wanapokomboa udongo, watoe sadaka ya kubarikiwa, watoe michango ili wabarikiwe, wamjengee nyumba mhubiri ili wabarikiwe, wamnunulie suti, wamnunulie gari ili wabarikiwe. Je, ilikuwa wanunue ili wafilisike mhubiri atajirike, au wanunue ili watajirike mhubiri ili wao wabarikiwe? Ukibarikiwa vya mwilini vya rohoni. Aliwaambia vya mwilini vya rohoni. Kama ni vya mwilini, kama ni vya kuonekana kwa macho haya, njoo na pochi brother, njoo na pochi, njoo na pochi. Usitishie, usinitishie nyao wewe, usinitishie nyao, usinitishie nyao. Mimi ni mbwa aliye macho, mbwa mwenye mafunzo. Niko duniani kwa ajili ya kazi hii, nimeachwa hai kwa ajili ya kazi hii. Unasema unajua kutukana, unaweza kunitukana, unda genge. Mimi sifungi comment. Sifungi comment na kifua chenye turbo, mapafu ya mbwa. Sifungi comment. Ni tu kufunga hii kwa sababu nafikiria kuacha kupunguza sana kuongea udhaifu wa wahuni wahuni, wezi wezi. Nataka niongee kwa njia kutengeneza kanisa na watu ambao watastawi bila kuibiwa, bila kuchezewa. Na tayari kipande kikubwa katika nchi ya Tanzania, zaidi ya watu 5,000, zaidi ya watu 10,000 wako kikosi kazi. Angalia wanavyovaa, angalia wanavyoishi, angalia wanavyovaa, angalia wanavyoishi, angalia maisha yao, angalia maisha yao. Na hiyo idadi tunazidi kukua, tunazidi kwenda step 1, 2, 3 mbele. Hiyo tu ndio itaanza kujieleza. Sasa nilitumia lugha nyepesi kabisa, nyepesi. Nyepesi, ikatokea genge fulani, genge matusi na kuda tu tusi tusi tusi. Ikabidi nitoe ile clip niweke private, nijiulize hapa nimeongea baya gani? Sasa itakuwa kuna genge fulani la wahuni ambalo itakuwa linaandaliwa. Mbarikiwa akitoa clip yoyote ya kukemea ya kukemea wizi na uhuni, mshambulieni kwenye sasa shuka comment hapa, andika hata 500. Huu ni wizi, ni wizi, wizi. Wakomboe udongo, waombewe baraka. Na sisi hawa kwangu walio na magari sijakombolesha udongo, na wapigisha kazi, wafanye kazi na wasimamia kwenye matumizi. Nani wamebarikiwa? Nani wamebarikiwa? Uovu ukibaki siku nyingi ndio utakao kuja kuvuruga amani na utulivu. Nafikiria kushinikiza na kwa kipande kikubwa sana. Nafahamu serikali kwa kipande kikubwa sana. Nimehubiri toka lini? Wengi sana tunaongea, nakwambia hapana. Hapana Mbarikiwa, uko sawa. Usikemee wahubiri wenzio. Hubiri injili. Injili nini? Injili nini? Nikusomee kidogo hapa. Injili ni nini? Huu utajiri mmeutoa wapi? Mmeutoa wapi utajiri? Mnaanza kutajwa ni sio kwa hawa hawa mliosema mwana. Sasa kuna watu mnasindikizwa na ving'ora maalum, magari ya kifahari yameongozana. Najiuliza, jera zatoka wapi? Ni kwa hao wanaowaambia wakomboe udongo wale wenyewe. Twende tukaangalie wana utajiri gani? Amna. Hii ni toa ufilisike, toa utajirike. Sikia bwana, Injili mstari wa Warumi 1, ndiye nimekusomea ni Isaya 6 mstari wa 10. Hii Warumi 1 mstari wa 16, kwa maana sione haya Injili, sione haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na Myunani. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili inaleta kupona. Injili inaleta kupona, inaleta watu wokovu ni kupona. Kwani nani mwanadamu hataki kuhubiriwa Injili? Wakuu wa makuhani hawakuhubiriwa Injili na Yesu. Unasema Yesu gani? Unasema Yesu gani? Wakuu wa makuhani hawakuhubiriwa, enyi majoka, wana wa majoka hawakuhubiriwa Injili. Manabii hawakuhubiriwa Injili na kina Yeremia na kina Elia na kina Mikaya. Mhubiri gani hatakiwi kukemewa? Mhubiri gani hatakiwi kukemewa? Hatakiwi kukemewa. Mhubiri gani hatakiwi kukemewa? Mhubiri gani hatakiwi kukemewa? Na kitu chake kinakwambia unajivunjia heshima. Hakuna mhubiri anayeheshimika, na wahubiri wote wawe wahuni wawe wa kweli, Hakuna mhubiri anayeheshimika miongoni mwa wahubiri watatu, wawili, watano, 10 Tanzania na duniani wanaoheshimika. Mbarikiwa nimo, najua. Na ndio maana wahubiri wenu hawakujibu, wamekupuza. Ajibu aone, atakavyojibu ndivyo watu wake watakavyonifuatilia kwa kina. Ajibu, mwambie mhubiri yoyote ajitokeze hadharani. Matapeli tapeli hawa, wahuni wahuni hawa. Mwambie ajitokeze hadharani, anikosoe, amkosoe Mbarikiwa. Mwambie. Hajibu, ajibu. Wapo waliojaribu kujibu, ndipo watu wao walipowagundua ni wahuni. Wamekupuza. Nani apuze? Nani apuze? Wamejificha kama panya. Paka sasa na unguruma duniani. Mimi ni balozi wa Mungu duniani. Nina wivu na damu moja pamoja nami. Tumetoka pamoja nawe. Niliibiwa kuliko wewe. Usione na uchungu hivi. Mimi nilitoka Tukuyu na nafanya umachinga. Nimezikusanya hela kwa jasho, nikaingia Dar es Salaam hiyo wewe. Nikaingia Dar es Salaam, niliingia mwaka 2017 na milioni 17. Milioni 17 2007. Toa barikiwe, toa panda mbegu, toa barikiwe, tutaomba kwa kulia, panda mbegu tu. Kakombe udongo, kalete. Nilipigwa zote, mfa mchezo nini? Napigwa hapa na hamia pale, napigwa hapa na hamia kwa yule kule, napigwa hapa nasikia redio wapo, redio wapo Praise Power, tutaomba kwa kulia. Wiki hii itakuwa na baraka. Watu unafika kule anasema kabla hujabarikiwa gusa Bwana, toa hiki na toa, zinapungua, natoa zinapungua. Zilisha. Toa barikiwe, toa barikiwe nini? Nafikiri sio watu hatujui tumetoka wapi huko. Unajivunjia heshima, unawashambulia hata wakujibu. Mwambie mmoja ajibu, mwambie, kamchochee mmoja ajibu. Kamchochee mmoja ajibu. Kazi ya injili ni kumulika penye uovu. Na uovu hakuna mwanadamu ambaye, uovu ni kitu chochote kisicholeta faida ya wazi. Hakuna mwanadamu ambaye utamuita wewe hataki kukemewa, hataki kuonywa. Kila penye kosa shuke ni matusi hapa. Shuka matusi hapa. Jaribuni kuzichochea serikali, chocheni. Huyu azimwe. Wa nani wa kuzimu? Nani? Naiba. Nachochea watu wazini, nachochea watu waibe. Nakataza uhuni, kuwaibia watu kihuni kihuni. Wote mnaovuma mnaohubiri viinjili vya kiganga kiganga tu. Wanaokuharibia maisha yako tunawaharibu. Anaharibu mwenyewe. Mtu afanyi kazi kwa bidii na hayuko makini kwenye matumizi. Kila anazopata anawatolea nyie, anatapanya kwenye misherehe. Watu wangu wanaangamia kwa kosa maarifa, hawaangamii kwa kosa kukomboa udongo, hawaangamii kwa kukosa kutabiriwa au kuombewa, hawaangamii kwa sababu ya kuvunjiwa uchawi. Mmewavunjia uchawi wa Japani, mmewavunjia uchawi wa China kule, mmewavunjia uchawi wa Uingereza kule, mmewavunjia uchawi wa Marekani kule. Nyie ndio mmeenda kuvunja wa bendera. Mmoja akasema hujui miungu anayotoa, miungu anayotumia wapi? Miungu ni akili yako. Akili yako ikivurugwa kila kitu kitakupiga, mapepo yatakupiga. Hawa pia shida wanaona kuvurugia tu hapo, vuruga akili. Ukitoa utabarikiwa, ukitoa hela zita komboa udongo, dongo wako kamwage huko, ilizi tu hiyo. Chukua kitambaa hiki, chukua maji haya, chukua ni ilizi tu hiyo. Kama ni mafanikio ya fedha, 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 fedha. Na kuminywa minywa na kuumwa umwa. Fedha, fanya kazi kwa bidii, uwe makini kwa matumizi, omba kila siku, ule ndo moto utakuzingira. Omba kila siku mwenyewe, ndo moto utakuzingira. Nimeshangaa sana hivi vinavyozunguka kwenye maombezi, mkashangaa. Kibinti kimoja kilikuwa kinaumwa macho, kilikuwa kizai. Nikashangaa sana, nilipita mahali kwa neema ya Mungu nikaomba, kapona. Baadaye nikakuta hata na ujauzito fulani, na ujauzito umeingia. Baadaye Mungu hakulinda kwa sababu haitaka tuwaonyeshe uwezo. Akaruhusu ule ujauzito. Baadaye kuja ukaporomoka. Baadaye kuja kuangalia, kimepora mume wa mtu, mke wake hajui. Mume anapata, mwanaume anapata pesa kidogo, watoto wanalala njaa, anakipelekea. Kinasema mchungaji, niombewe nipate mimba, ndo nitapata heshima kwa huyu mwanaume. Niombewe laana nilizotamkiwa ziondoke. Laana unamuumiza mtu mwingine kule ukaombewe. Vingi vinavyozunguka zunguka kwenda kuombewa huko. Kina umalaya wa kila namna, tabia nyingi za upwapuaji serikalini huko. Unazunguka zunguka kwenda kuombewa huko.
Ndio mnaanza kushukia Mbarikiwa wakunyamazishe, wakujibu nani, wakujibu nani? Kamwambia walikuwepo waliojibu. Ndo alikimbiwa. Taja jina la Mbarikiwa madhabahuni kwako, litaje, taja, taja. Taja Mbarikiwa anapotosha watu. Taja. Taja, kamchochee mhubiri wako ataje, taje. Ataje. Hiyo ndo ataamsha waumini wake wote wafuatilie Mbarikiwa ni nani, anafanya nini, amesaidiaje watu. Hey. Hebu nikusomea andiko hili, niweze kumaliza hapa. Katika Mithali. Katika Mithali. Sijafikiria kuendelea na mashambulizi, lakini mlinishtua. Ile niliitoa kwa sababu nilifafanua kwa upole sana. Kwa upole sana, kwa upole sana. Una wivu na wahubiri. Kwani unahubiri? Kwani unahubiri wenzio? Mwenzio anatakiwa ufanyeje naye? Mwenzio ufanyeje naye? Nikusomee maandiko mawili hapa. Mwenzio chuma unoa chuma. Mithali 27 mstari wa 17. Chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mwenzio, urafiki kabisa ni kumonya mwenzio. Kama ni wenzangu. Sasa mimi sina mwenzangu muhuni anayetapeli watu. Mimi siishi kwa utapeli. Siishi kwa utapeli. Hapa hapa nilipokaa hapa ndio maana wakati mwingi nasikiaga kanga wanapiga kelele, kuku wanapiga kelele, bata wanapiga kelele. Hapa nilipokaa mke wangu anafuga mibata, anafuga mikuku, anafuga misamaki, anafuga nini, anashona. Mimi naandika vitabu, na rekodi, nafanya, tunalala usiku wa manane. Wewe acha mchezo wewe. Watu wanatoa kwa moyo wa kupenda, umewasaidia katika vingi ambavyo Mungu amewasaidia kwa hekima, kwa maarifa, kwa kuwaponya vile ambavyo walikuwa wanapeleka hospitali, kwa kupenda kwa mioyo yao na kwa hiari yao wenyewe humtolea Bwana, mpaka wakati mwingine unawazuia, unawaambia vinatosha mwanangu, vinatosha, na wewe yaangalie kwanza maisha yako. Hivyo hivyo, fuatilia maisha ya watoto wangu, fuatilia. Kila mmoja atakwambia, na majirani na ndugu zake watajua kabla hajaja hapa alikuwaje na sasa yukoje. Kwa asilimia kubwa wamepiga hatua moja mbele ya wazi ya macho haya, nyingine kubwa kuliko hata mimi. Ndivyo ilivyoandikwa, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Ndivyo aunoavyo uso wa rafiki yake. Katika 28 Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Hatimaye, sio leo, sio leo, hatimaye, hatimaye atapata kibali mbele. Mimi nayeongea ningeshaacha wewe, nimeanza lini? Mimi nayeongea hakuna mhubiri unayemjua wewe asiyeniheshimu. Hakuna. Hakuna anaweza akabwatuka mkiwa na wewe wawili, kwa sababu anataka akujenge wewe. Kubwatuke, Mbarikiwa yule, ana kiburi yule, anajiona mtakatifu yule. Na hata Yesu alimwambia unajifanya mtakatifu, huu nani wewe? Nikutane naye yeye mwenyewe, nikutane naye. Masihi wa Bwana, Masihi wa Bwana, tunajifunza mengi kwako. Wewe ni Masihi. Nani mhubiri? Nani anayemdharau? Nani? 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 Nani aseme namdharau, akatangaze, atoke mtandaoni aseme namdharau Mbarikiwa, makosa Mbarikiwa kibiblia ni 1 2 3. Mimi nasimama na utu na ubinadamu, siamini kwenye utapeli wa mtu awaye yoyote. Niko Mbeya, niko Mbeya saa yoyote. Zisukumeni serikali kama zitawaelewa. Najua sehemu kubwa ya viongozi wa serikali, sehemu kubwa wanaelewa sana ninachokifanya sana. Sasa zisukumeni, zisukumeni mnavyoweza, zisukumeni. Wakati wengine waliwahi kupanga mipango fulani, wakamwendea mkuu fulani ili achukue hatua fulani, yule mkuu ndo akanipa ile michongo yao, wakajikuta nalipua kesho yake. Kwa nini mliokaa mahali fulani mnapanga jambo fulani? Huyu jamaa nani? TAKUKURU wa mbinguni huyu. Jitu la mbinguni hili. Hey.
Unajua unaishi, unaweza ukanizima kwa kunitukana mimi. Muunde genge la vijana wahuni wahuni wasiofaa wanitukane. Mliwafilisi misuruali iko tu kwete kwete, wamevaa viatu imepinda, walikuwa na maduka yamekwisha, walikuwa na wanafanya kazi kwa bidii, sasa wanasubiri mtawaombea, mtawabariki. Muandae hao wanitukane wanizime mimi, ndo mutanicharua. Muniache, muniache. Sasa nataka kutumia njia nyingine ya kuwaelimisha nyie na watu wenu. Nataka kutumia njia ya kuweka mfano wa ustawi wa watu ambao wameelekezwa kanuni ya maisha ya kawaida. Na kijana wangu kutoka Marekani huwa anashangaa, mchungaji, mbona hizi hayo unayo ya ubiri ndo wanayo huku, ndo staili za wazungu. Nikasema wazungu wanaishi Biblia iko maishani mwao. Mimi hata bila kufuatia wazungu, bila kufuatia vitabu vya kufanikiwa, nikisoma Biblia tu, hivi vitabu vyote vilitoka humo. Anashangaa sana kijana wangu, bila shaka umemwona hapa. Kijana wangu David aliyetoka Canada Marekani kule. Anapiga kazi, anasema yani we mchungaji unatuchochea kweli, tunaona vile tukiangalia wazungu wanavyoishi, tukaangalia we unavyoongea, tunaona na sisi tunastawi. Alafu wewe kaje tu hapa, nitaombea, nitakomboa udongo. Mnapenda vya uganga. Na wazungu ndio wamevipromote kweli kweli, ili mbaki tu kuzunguka, kuombewa, kuzunguka, kutabiriwa, kutabiriwa. Hamna cha kutabiriwa wala nini. Kazi zako zitatabiri maisha yako. Umakini wako utatabiri maisha yako. Bidii yako itatabiri maisha yako. Come on. Na hakuna laana itakayokupiga, iwe ya mababu, iwe ya nani. Hakuna. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri atakayeteswa, atakayepigwa, atakayefungwa, ama kwa nadra kuuawa kwa ajili ya jina hili, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha,